Halo, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana sokoni, ziko supermarket, kwenye maduka makubwa na kwenye maduka ya dawa za asili. Leo nitafundisha nguvu ya maji ya mvua. Mtazamaji wangu, maji ya mvua ni maji yenye nguvu sana za kiroho. Mvua ikiacha kunyesha katika ardhi kwa miaka 3 mfululizo, mimea yote itakufa. Kwa maji ya mvua ni maji yenye uhai, ni maji yanayotoka katika universe yenyewe moja kwa moja kutoka juu. Leo nitazungumzia faida za maji ya mvua kiroho. Napozungumzia kiroho namaanisha kwa mfano, jifunze sana kukinga maji ya mvua. Hakikisha unakinga kwenye bati lisilokuwa na rangi au unakinga moja kwa moja kutoka juu. Kwa hiyo unatakiwa uweke vyombo vya kutosha. Jitahidi kuwa na maji ya mvua ya kutosha. Faida namba 1 ya maji ya mvua, kwa mfano, wewe ni mtu ambaye hupendwi au unaona kila unachofanya. Kwa mfano, nilipigiwa simu moja kutoka nchi jirani hapa ya Kenya. Yeye ananiambia kila anachofanya hakifiki mwisho. Anafungua biashara, anaweka mtaji mkubwa, lakini ile biashara ikifika katikati inakufa. Yaani kutatokea kitu chochote ambacho kitazuia isiendelee. Akioa hata mwanamke, unakuta baada ya muda mwanamke anaanza vurugu. Watoto wake, unakuta mtoto alikuwa na akili sana darasani, lakini baada ya muda yule mtoto anabadilika ghafla. Sasa nitazungumzia faida chache za maji ya mvua. Faida namba 1 ya maji ya mvua ni jifunze kuoga maji ya mvua asubuhi na kuyanywa. Namba 1, kuoga faida yake ya kiroho inaondoa kile kizuizi chochote. Yaani kama maji ya mvua yalivyo na nguvu ya kuotesha mimea, kulisha dunia, kulisha kila kitu. Hata mwili wako 70% ni maji, na maji hayo yanatoka angani. Yanafika chini ya ardhi, hata kama ni ya kisima ya wapi, lakini lazima chanzo chake ni mvua. Ogea maji ya mvua, changanya na asali kidogo au changanya na maji ya nazi. Lakini ukioga maji ya mvua peke yake ni vizuri sana, na kuhakikishia ndani ya mwaka mmoja utakuwa na mafanikio makubwa sana. Faida namba 2 kwa dada ambaye labda unahitaji kuolewa, unahitaji mwanaume wa maana, au kaka ambaye unahitaji kuoa, unakosea kosea kuoa, jifunze sana kuogea maji ya mvua na kuhakikishia ndani ya mwaka mmoja universe itakupatia mwanamke au mwanaume unayemtaka. Jifunze sana kutumia maji ya mvua kuoga. Faida nyingine ya kiroho, labda unaona akili yako haiko sawa kama imechanganyikiwa, au watoto wako hawana akili darasani. Unakuwa yaani hujielewi elewi. Kuna kipindi hata mimi inanitokea wakati mwingine unaamka yani huna hamu ya kufanya chochote. Huna hamu ya kufanya kazi, huna hamu ya kwenda hata kutembea, huna hamu hata ya kwenda beach, kurefresh. Chukua maji ya mvua asubuhi kabla hujala chochote. Na ili haya maji ya mvua uyatibu, usiache wazi, kwa sababu yale maji ukiacha wazi ndani ya siku 3 yanapata wadudu, kwa sababu ni maji ambayo yana uhai, yako wazi. Kwa hiyo unapokinga moja kwa moja, jifunze kuyafunga kwenye madumu, kwenye mandoo au madiaba. Ukiyafunga mle, hakuna mdudu yote atakayezaliwa mle. Kwa hiyo unapokunywa yale maji ya mvua asubuhi na kuhakikisha ndani ya wiki 6 utaona hata ubongo wako unakuwa active. Watoto wako wataanza kuelewa darasani. Yanaondoa mkosi wowote, hata kama ulikula madawa kwenye vyakula, maji ya mvua kazi yake ni kufanya yanakuwa kama yana brain activator, yani yanafanya ubongo wako unachangamka vizuri kwa mtoto na kwa mtu mzima. Faida nyingine ya maji ya mvua, una biashara labda haitoki, chukua maji ya mvua, nyunyizie biashara yako kila siku asubuhi unapofika ofisini. Una gari basi labda hakuna wateja, mwagia maji ya mvua kwa nje na ndani, nyunyizia. Usiku kabla hujalala ama asubuhi, nyunyizia maji ya mvua. Hautakuja kuona mkosi mkosi wa kuishia wateja, sio kufanya kitu chochote kibaya, hakitakuja ukuta biashara yako. Faida nyingine ya maji ya mvua, kwa upande wa maji ya mvua unaweza kuongezea kwa mtu ambaye unataka mtoto wako awe na akili sana darasani, unaweza kuongezea na asali kidogo. Usiweke nyingi kwa sababu itamletea usingizi darasani. Kwa hiyo unaweza kuongezea na asali kidogo, atakunywa ndio anaenda shule kabla hajala chochote, na kuhakikisha ndani ya wiki 6 utalipa majibu. Mgonjwa anayeugua sana magonjwa hayaeleweki, ndio maji ya baraka hayo sasa wanaitaga, au maji ya upako. Nyunyizie maji ya mvua na mengine anywe kila siku asubuhi. Unaweza ukashangaa na ugonjwa ukatoweka, hujui hata umeenda wapi.
Fanya hilo zoezi kwa wiki 6, ndani ya wiki 6 utaona matokeo. Hizo ndio faida za kutumia maji ya mvua katika ulimwengu wa roho. Hizo ndio faida za kutumia maji ya mvua, na ndio maana Mwenyezi Mungu analeta misimu miwili ya mvua, mwisho wa mwaka na katikati ya mwaka. Ingawa katikati ya mwaka ile mvua mara nyingi huwa ni kwa ajili ya kuotesha mimea ya wanyama, lakini pia unaweza ukakinga maji yao ya mvua. Kwa hiyo jifunze kukinga maji ya mvua kwa mwaka mzima. Hata remedy ninazofundisha hapa, glasi nyingi ninazotumia yale ni maji ya mvua, huwa natumia maji ya mvua mara nyingi. Huwa nina kinga ya kunitosha mwaka mzima. Hata kama huwezi kuoga, chukua hata lita 1 ya maji, labda huna vyombo vya kutosha, oga maji ya kawaida afu baadaye jimwagie maji ya mvua. Lita 1 tu inakutosha. Kwa hiyo ukiwa na lita labda 1000 zinakutosha kutumia mwaka mzima. Kwa hiyo ndo faida ya kutumia maji ya mvua, yanaleta baraka sana za kiroho, kuanzia kwenye biashara mpaka kwenye akili yako. Lakini kwa upande wa akili nimekuambia unatakiwa uyanywe asubuhi kabla hujala chochote. Yatakuvuruga tumbo kama dakika 15, lakini baadaye utarudi kawaida. Una mtoto wako haeleweki eleweki, haelewi darasani, mwagie kidogo maji ya mvua kwenye utosi na uso, alafu mpe mengine anywe. Haya ni maji ya kiroho, ni maji yanatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kutoka katika universe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini pia ni mtaalamu wa tiba lishe, tiba mbadala, tiba za asili. 90% dawa zangu ni tiba lishe. Ninatibu pia vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 na ninatuma dawa popote duniani. Tunafanya huduma ya delivery kwa asilimia kubwa. Na tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kutibu uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4. Kwa kama uvimbe wako una sentimita 7, UTI sugu, PID sugu, magonjwa sugu ya zinaa, dysmenorrhea, maumivu makali ya kizazi wakati wa hedhi kwa wanawake. Mlango wa kizazi unakuwa umefunga, damu inatumia nguvu kubomoa. Hii pia inaleta hasara kwa sababu unaweza ukajikuta hata mimba hubebi kwa sababu ya dysmenorrhea, sababu mbegu za mwanaume haziwezi kuingia kwako. Tunazo dawa kwa ajili ya kansa ya kizazi hatua ya kwanza. Ikiwa mwanzo mwanzo pale kabla hujachoma mionzi, tunaitibu kansa ya kizazi unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Tezi ya prostate kwa wanaume wazee inavimba. Wahi mapema kabla hujafikia hatua ya tatu ya kushambuliwa kibofu cha mkojo. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari ndani ya siku 30 pressure inakuwa imeshuka na itakaa nomo kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume zilizotokana na kujichua masturbation, zilizoharibika kwa sababu ya msongo wa mawazo, kuendesha baskeli sana, pikipiki, magonjwa makubwa kama ya pressure na sukari pia yanaharibu nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno yote kwa ujumla. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu. Dozi ya pumu wiki 3, kikohozi sugu wiki 2, mafua sugu wiki 1. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza unene. Kama wewe hupendi kuwa mnene au hupendi kuwa na mwili mkubwa, basi inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri. Bawasiri ni vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, wakati wa kujisaidia vinauma. Pia bawasiri inasababishwa na vitu vingi. Kwa wanawake wajawazito, wakati mwingine unapokuwa umezi folic acid ama huli vyakula, mwingine anakuwa na kichefuchefu, basi hupelekea kinga yako ya mwili kushuka na unapata bawasiri. Lakini kuna wengine kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi HIV positive, lakini kuna wengine kwa sababu ya kufanya kazi za kukaa muda mrefu unapata vinyama vinavyozunguka njia ya haja kubwa na vinauma sana, ukiwa unajisaidia, tunavitibu kwa wiki 2 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya figo zenye mawe. Njoo mapema kabla hujafikia hatua ya dialysis. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini, hepatitis B, hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, wewe mwenyewe upendwe, kwa sababu wewe unapokuwa na mvuto na biashara yako pia inakuwa na mvuto. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata hilo kama alishaondoka. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, mengine utanipigia hapa, ninataja machache. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe katika magrupu mbalimbali. Bye.